Habari zinazidi kuwa nyingi sasa ambazo zinakanganya huku na huku, kila siku kukiibuka taarifa mpya kuhusiana na ni kocha gani hasa sasa ambaye atakwenda kukiongoza kikosi cha Simba katika mchezo dhidi ya Big Bullets huko katika taifa la Malawi. Na hii ni mara baada ya kutoka kwa taarifa siku ya jana usiku kwamba aliyekuwa ametangazwa kuwa ni kocha wa muda, yani Juma Mgunda kutoka Coastal Union ya Tanga, kukinoa kikosi cha Simba, imearifiwa kuwa hana leseni ambayo itamruhusu kukiongoza kikosi cha Simba katika mashindano hayo. Taarifa kutoka katika shirika la habari la gazeti la Mwananchi, wao wameripoti kuhusiana na mpango wa Simba kumtumia kocha mkuu Juma Mgunda katika mechi ya ligi ya mabingwa dhidi ya Nyasa Big Bullets katika taifa la Malawi umekwama mara baada ya kocha huyo kutokuwa na cheti cha leseni A ya CAF licha ya kusomea kozi ya daraja hilo. Habari kutoka katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa gazeti la Mwananchi ukaendelea kusema kwamba taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema kwamba kocha wa Simba Queens Sebastian Nkoma atatua Malawi hii leo, kwa maana ya leo Ijumaa, kwa ajili ya kuongoza benchi la timu hiyo katika mechi ya kwanza ya Septemba 10, kwa maana ya siku ya kesho Jumamosi. Lakini pia pamoja na hayo, taarifa nyingine tena zimetoka zikimuhusisha kocha huyo wa Simba Queens kwamba yeye pia hana tena hiyo leseni ambayo inatakiwa ili kuweza kukiongoza kikosi cha Simba katika mechi hiyo ya michuano ya Klabu Bingwa Afrika. Habari zaidi zinasema kwamba kocha Juma Mgunda pamoja na huyu Sebastian Nkoma wao walisoma kozi ya ukocha katika leseni A ya CAF, lakini katika mfumo wa zamani tofauti na huu ambao ni mpya kwa sasa. Na taarifa zinasema kwamba hawakupewa cheti na shirikisho la soka Afrika, yani CAF, zaidi ya kadi maalum tu ambazo zinawaonesha kuwa walisoma masomo hayo. Sasa sintofahamu inaendelea kujitokeza hapa, ni nani atakayemfunga paka kengele katika siku ya kesho? Kocha gani sasa atasafirishwa kuelekea huko kwa ajili ya kuweza kuokoa jahazi la klabu ya Simba, ambako hali ni tete mpaka hivi sasa, viongozi wakiendelea kuumiza kichwa kwamba ni nani ambaye atawanusuru katika kuhakikisha kuwa kesho wanapata matokeo mazuri, ama hata basi angalau suluhu hivi, ili wakirejea nyumbani waje wajipange upya.